Uharaka wa kupata ili behewa mapema zaidi, contractor alihitaji dola 200,000 nyingine za ziada. Kwa hiyo gharama za uzalishaji zikafika kwenye dola 700,000.
Kwa majina naitwa Mhandisi Aaron Kisaka, ni mkurugenzi wa huduma za uchukuzi katika Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi. Nimekuja kuhudhuria hafla hii fupi ya commissioning ya hili behewa kwa niaba ya Katibu Mkuu Uchukuzi. Tukio hili ni la pekee kwa upande wetu wa Tanzania na kwa TAZARA pia, kwa sababu behewa la aina hii halijawahi kuwepo katika nchi ya Afrika kwa ujumla, ni la kwanza na limejengwa maalum kwa ajili ya kubeba mizigo inayokwenda katika bwawa la Mwalimu Nyerere, ambapo baadhi ya mizigo ile ni mipana zaidi na ni mirefu, kwa hiyo mabehewa ya kawaida yasingeweza kulichukua, kwa hiyo kubeba mizigo hiyo. Kwa hiyo serikali kwanza, katika hatua ya kwanza ilitoa shilingi bilioni 5.6 kwa ajili ya matengenezo na kuitengeneza upya ile stesheni ya Fuga ambayo ndio itakuwa ikipokea mizigo. Na matengenezo hayo yalianza tangu 2018 na yamekamilika, na wataalamu wetu sasa baada ya operation hizo kuanza walianza kufanya usanifu wa behewa ambalo litaweza kubeba mizigo ambayo inakusudiwa kwenda kutumika, isiyo ya kawaida inayokusudiwa kwenda kutumika katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Na baada ya kukamilisha design, utengenezaji ukafanyika, na leo hii tunashuhudia tukilipokea rasmi kwa ajili ya matumizi. Na ninasema kwamba hii sio kwa ajili ya Fuga tu ya bwawa la Mwalimu Nyerere, hata baada ya kukamilika behewa hili litatumiwa na TAZARA kwa ajili ya kubeba mizigo ya aina mbalimbali ambayo ina uzito na upana usio wa kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa rasmi ambayo tungependa wananchi waipokee, wajue kwamba serikali yao inafanya mambo makubwa katika taasisi yetu hii ya TAZARA.
Tungependa kufahamu gharama kwa ujumla ni shilingi ngapi?
Gharama hizo mtaelezwa na wataalamu ambao upande wa TAZARA ambao waliagiza.
Mimi ningependa kufahamu tu ni najua kuna kazi kubwa bado inaendelea kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Je, itakuwa ni hili moja tu au mikakati kupata mengi zaidi?
Kwa sasa hili behewa litatosha kwa kusafirisha mizigo hiyo ambayo ipo, na kama kutaonekana kuna mahitaji zaidi serikali itafanya hivyo. Lakini kwa sasa tunatarajia kwamba hili litasaidia na litawezesha ubebaji wa mizigo inayokwenda katika bwawa hilo la Mwalimu Nyerere.
Hii pia ina tafsiri gani katika kuharakisha mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere katika kufua nishati ya umeme ili kuweza kupata umeme wa uhakika nchini?
Kwa sasa tunaamini kwamba behewa hili limekuja kwa wakati, na wenzetu wa TANESCO ambao ndio wanahusika na mradi ule watatekeleza hili jukumu lao bila changamoto ya aina yoyote, kwa sababu tayari behewa la kubeba mizigo yao limeshafika na liko tayari kufanya kazi.
Aina ya mitambo inayokuja mingine ina upana wa zaidi ya mita 7, lakini mabehewa yetu sisi yako designed kubeba mpaka mita 2.6. Sasa unapotoka nukta 2.6 mpaka mita 7 is almost mara tatu. Maana yake ni kwamba kwa swala la upana wa mzigo, maana yake mabehewa yetu yaliyokuwepo hayakuwa na uwezo huo kwa mzigo huo. Lakini tulikuwa na behewa ambalo linaweza likabeba tani 90 maximum, lakini mzigo unaotarajiwa wa mradi huu maximum tuliambiwa una tani 190. Sasa una behewa ina uwezo wa maximum tani 90, lakini una mzigo unataka tani 190. Una behewa lina uwezo wa kubeba mita 2.6, una mzigo wa zaidi ya mita 7. Maana yake ni kwamba ulichonacho hakiwezi kufanya kazi inayotakiwa. Lakini hicho kisipofanyika, uwekezaji wote ambao umeshafanyika sasa hivi kwenye bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Rufiji, Hautokamilika kwa sababu bila ya mitambo hiyo hautowasha umeme. Uharaka wa kupata ili behewa mapema zaidi, contractor alihitaji dola 200,000 nyingine za ziada. Kwa hiyo gharama za uzalishaji zikafika kwenye dola 700,000.
Mitambo, mabehewa na vifaa vyote vinavyotumika ambavyo vinapita juu ya reli vinakidhi viwango vya kiusalama. Kwa maana sisi kisheria ndo wasimamizi wakubwa wa usalama wa reli hapa nchini. Kwa hiyo kwa TAZARA tunaingia kwa sheria ya TAZARA kifungu namba 51, sheria ya TAZARA mwaka 95, ambayo tunatakiwa sisi tuhakikishe kila chombo ama mtambo ambao umenunuliwa kwa ajili ya matumizi ya reli unakidhi vile viwango vya kiusalama. Kwa hiyo kwenye hili behewa sisi tunaangalia vitu vingi kidogo, tunaangalia sehemu za tunasema running parts kule chini kama kuko salama, je, unakidhi zile standard za kiubora, na inavyokuwa linatembea tunaangalia zile deflection. Kwa hiyo tulishiriki kuanzia mwanzo hadi mwisho kuhakikisha kwamba hivyo vitu vyote vinakidhi, na mwisho wake tukatoa ruhusa sasa TAZARA waweze kuendelea na makabidhiano na mkandarasi ambaye alilitengeneza ile behewa. Naitwa Moses Alfred Nyoni, ni mkaguzi mwandamizi wa reli chini ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.